Oi, oi, oi. Yes, wana Jodaka Standard TV, karibuni sana katika siku hii baada ya kuandaa mambo ambayo yamekamilika na kuwa tayari kusikilizwa katika YouTube chaneli kubwa ya Jodaka Standard TV. Mtangazaji wako naitwa Fabdigo katika michezo ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Okay. Ya tukiwa ndani ya nchi ya Guinea, huku Simba Sport Club ikisafiri kutoka jijini Dar es Salaam Tanzania, Afrika Mashariki kuja huku Guinea magharibi mwa Afrika ili kuweza kukumbana au kupambana na katika grupu C na wenzao ambao wanajiita HOROYA, timu ya Guinea, mabingwa wa Guinea. Leo ikiwa ni siku nyingine tena, masaa ya huku Guinea itakuwa ni saa 10 alasiri, huko Tanzania itakuwa ni saa 1 za usiku, ambapo Simba wataenda kupambana na HOROYA, bingwa wa Guinea. Siku nyingine tena tumewaletea habari ya kwamba jinsi gani Guinea wamejiandaa ili waweze kumpiga Simba, sababu wenyewe ndio wapo nyumbani. Wameahidiwa shilingi dola 5,000 kwa kila mchezaji, yani milioni 11 11 kila mchezaji endapo wataifunga Simba Sport Club. Mpira ni mgumu sana utakuwa, sababu ukianza kuangalia ligi au ili tunaweza kusema grupu C ambao limeanza jana baada ya Raja Casablanca kumpiga Vipers, timu ya Uganda kutoka Afrika Mashariki, imepigwa magoli 5-0, nao ni Waarabu kutoka Morocco, vile Vipers ikiwa ugenini huko Morocco, na Simba Afrika Mashariki na Kati, au tunaweza kusema timu kubwa Afrika Mashariki na Kati nao wakilisha ni Simba Sport Club kubwa, ambayo ikiwa kwenye kundi hilo pamoja na Vipers na Raja Casablanca na HOROYA. Simba akiwa ugenini akitaka kuonyesha ukubwa wake, lakini HOROYA wakiahidiwa hela kubwa dola 5,000 kila mchezaji. Kipi kinatokea? Mambo yamekuwa sawia. Simba wamesema wanachotaka wenyewe kuonyesha ukubwa kwamba kushinda nje ndani kama walivyofanya kwenye makundi. Maneno ni mengi na ni mazuri. Usisahau kusubscribe, habari tutakuletea updating pale mpira utakapoanza. Asante sana.